Dadangu, kwanza nimefurahi kwa kukubali wito wangu. Nimepaki gari pale, naanza kutembea na kufuatilia. Hatimaye nimekupata dadangu. Kiukweli nimekupenda. Nimevutiwa sana kuwa na wewe. Na pili natamani sana uwe mke wangu na ikiwezekana hata leo nikuoe.
Yaani nikisikia swala la ndoa hata mwenyewe navurugwa nachanganya, maana naitamani ndoa muda mrefu sana. Lakini nikikuangalia yani uko vizuri tu, lakini kuna kitu cha utofauti ulicho nacho. Viatu hauna, unatembea pekupeku.
Kumbe viatu. Usiwaze kuhusu viatu, unajua hata kina Mrisho Mpoto anatembea bila viatu, alafu sisi matajiri wengi tunaishi kwa masharti masharti. By the way, siwezi kushindwa kununua viatu, lakini kuna maisha tu ambayo tunapitia pitia matajiri wengi, kwa hiyo usiwaze. Ile lingine utalijua zaidi tukiwa kama wanandoa, si unajua dadangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu kama utaweza, kama itawezekana pia hata leo ikiwezekana mimi mtumwa wa shenga kwenu aje, afu then ndoa ifanyike.
Ni jambo la heri kwa kweli, maana haya, niambie,
Basi dadangu, mimi ungenipa namba yako alafu ili mimi nifanye jambo la kunania shenga hapo waje ili mambo mengine yaendelee.
acha nikuandikie.
Sasa dadangu, mimi nitakupigia. Sawa?
Sawa, nasubiri simu yako. Karibu. Karibu.
Asante mambo.
Poa.
Asante. Mi nakaa mtaa wa pili pale katika. Sasa nilikuwa napita pita tu hapa hivi ndo nikaona nigonge kwa sababu mtaani mambo magumu dadangu. Kwa kama kuna kazi yoyote humu ndani, mi kazi yoyote ile nafanya. Ila siibi tu. Kazi yoyote nafanya, kumwagilia maua, kusafisha uwanja na kupalilia palilia humu. Mi nafanya tu dadangu.
Vijana siku hizi nyie sio panyarodi kweli wewe?
Hapana dadangu. Mi nakaa mtaa wa pili tu hapo. Saidia dadangu.
Kwa kifupi siwezi kufanya maamuzi peke yangu, naishi na mume wangu. Kwa hiyo karibu ndani naye akusikilize. Karibu.
Asante.
Karibu kae. Honey. Darling.
Oh baby.
Kuna mgeni.
Mpenzi wangu mimi nimepumzika vipi mpenzi?
Poa, kuna mgeni.
Mgeni. Nani? Ah, Joroboy.
Kumbe mnajuana na huyu.
Achana nao bwana. Kwa nini kwani mama?
Nimesikia tu geti linagongwa hapo, nimeenda kufungua, ninakuta huyu mtu ana shida na kazi. Yaani kwa jinsi alivyo hali yake nimemwonea huruma. Nikaamua tu nimwambie aingie ndani.
Ah.
Yaani nimeshindwa kabisa.
Hujamwambia? Basi haina shida mke wangu. Wewe nenda, mimi ngoja nimalizane naye. Sawa.
Sawa.
Wewe. Ah, bwana Joroboy.
Niambie mwanangu.
Fresh kama kawaida.
Upite nyumba kule.
Jamani, nikusikia uniambiaje siku ile tulikuwa tunabeba tofali pale.
Ah, kumbe.
Pia kuvukia barabara. Sasa hiyo hiyo akili ya kuvukia barabara hii.
Lakini mwanangu, kazi mwanangu.
Nguzu bwana
Kwa baba.
Ni mwenyewe na akili moja kama ulivyosema wewe vile vile. Sawa? Mimi na akili yangu moja kuendesha familia yangu tu. Oa state gate lile pale.
Kila wewe ameshapita mwanangu.
Blaza, nishakwambia swali hivi. Nyanyuka. Baba.
Sema nini mwanangu?
Blaza, mwenyewe na akili moja kama ulivyosema wewe mwenyewe vile vile, sawa? Oa, nyoosha babu. Changamka mwanangu, vipi babu? Nashangaa shangaa mjini hapa. Unaambia utakuja kuolewa, na utaolewa mjini hapa, ondoka kapambane sasa. Oa wai hapa. Au je nikufungie? Oa twende. Oa wai tembea. Chapo babu chapo. Baba. Baba. Mzee wangu. Samahani bwana baba yangu. Usinichukie mimi mwanao mzee wangu. Samahani kwa hicho ambacho umekikuta baba. Lakini sisi ndio maisha ambayo tunayaishi, ndio tunavyoishi hivyo babangu. Kwa hiyo usijisikie vibaya babangu, na ikilingana kwamba na wewe umekuja bila hata kututaarifu, umekuja tu ghafla. Natamani ungenitaarifu afu ningejua nifanye namna gani ya kukuwekea mazingira mazuri ya kufikia.
Koma. Taarifa ya nyoko. Yuko mama yako ulikuja kutoa taarifa. Mimba yake nakumbuka ilikuja tena sina hata mia. Tunakimbizana kimbizana kwenda hospitali, mkoni sina kitu babako. Naona bahati tu. Ingekuwa sio wakunga kijijini angekubana pale kwenye kona kafa kabisa. Sasa kuniambia taarifa, taarifa. Wewe ulitoa taarifa wakati unazaliwa? Hafuati masharti. Vua viatu, kaa chini, usiingie kwanza ndani. Umekuwa mwanajeshi mwanangu Peter.
Yaani tunaomba tu utuelewe babangu. Sio kama tunakudharau kuweka hapa nje. Tunataka tu kueleza yaliyopo hapa nyumbani. Tunakuomba sana, tuko chini ya miguu yako.
Angalau hata mtoto mzuri mweupe mke wangu anaongea sauti nzuri inaweza ikamshawishi babake. Taarifa, taarifa ya nyoko. Kwa hiyo mnaishije hapa? Ni masharti ya aina gani mmeyapata wapi?
Mume wangu muelezee maana.
Mzee wangu, nadhani kama unakumbuka kipindi kile umenipigia simu kipindi bi mkubwa akiwa anaumwa. Ndipo nilichukua maamuzi haya kwa sababu sikuwa na alternative yoyote ile, kwa sababu maisha yangu yalikuwa magumu sana kipindi kile. Ulivyoniambia mama anaumwa, ndo nikafanya jukumu la kwenda kwa wataalamu, ndo akanipatia hivi vitu ambavyo ninavyo babangu. Na wewe unavyoishi babangu kijijini unatamba ni kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo nilivyofanya babangu. Lakini utanisamehe, lakini haikuwa ni dhamira yangu, ila kwa sababu mama alikuwa anaumwa kipindi kile, sikuwa na jinsi nyingine tena ya kufanya.
Ukaenda kuchukua dawa za utajiri.
Sasa nikasema ndio baba, lakini utanisamehe tu kwa haya ninayokuambia.
Ngoja kwanza. Kikubwa haujaniua, haujanitoa kafara mimi wala mama yako. Si dawa ni za Mtwara au za Tanga, za Wakinga. Hizi dawa za Kichaga unakuwa na pesa nyingi lakini unakuwa baili, unatembea pevu kama unavyofanya. Kwa hiyo sasa ngoja, ila kwenye gari naruhusiwa kupanda. Na kuangalia TV mwanangu. Kama kuangalia TV na mambo mengine.
Unaangalia masaa 24 lakini kwenye viti haukai.
Hilo halina shida baba, naangalia tu.
Na sharti lile lile la kutokuongea ikishafika saa 1. Sawa baba, naomba nikupokee mizigo yako. Karibu ndani. Viatu naweka tu hapa chini. Karibu.